Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Leo nataka nikufundishe sala ambayo nimewashauri watu wengi sasa wanazidiwa na pesa na utajiri. Na wewe leo nataka nikufundishe hii sala kwa jina la Yesu Kristo ikusaidie ukafungue malango yako ya utajiri na ukazidiwa na ushindi, kibali na mamlaka ya kimungu kwenye maisha yako. Tamka sala hii kwa imani na kwa kumwamini Yesu Kristo mtenda miujiza katika jina la Yesu Kristo. Sema maneno haya: Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimesimama mbele yako kwa jina la Yesu Kristo. Nimefungua anga langu, nimefungua ardhi yangu, nimefungua malango yangu ya kushoto, malango yangu ya kulia, malango yangu ya mkono wa kushoto kulia. Nafungua malango yangu ya mashariki, malango yangu ya magharibi, malango yangu ya kusini, malango yangu ya kaskazini. Nafungua malango ya angani na malango ya chini ardhini. Natamka na kuamuru pesa, natamka na kuamuru utajiri, natamka na kuamuru mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Kila kinachotamaniwa na mataifa kiniandame dakika hii. Pesa, manemane, uvumba na tunu viniandame kama ulivyosema kwenye Mathayo 2:9-12. Vitu vinavyotamaniwa na mataifa viniandame dakika hii. Mali ni mali ya Bwana na dhahabu ni mali ya Bwana, nami ni mtoto wa Bwana katika jina la Yesu Kristo, kama ulivyosema kwenye Mathayo, kama ulivyosema kwenye Hagai 2:6-9. Naandamwa na samaki kwa jina la Yesu Kristo. Dakika hii mambo mazuri yananiandama, napata shekeli kwa jina la Yesu Kristo, kama ulivyosema kwenye Mathayo 17:27. Nafungua mdomo wa samaki dakika hii, kama ulivyosema kwenye Isaya 45:3 kwamba nitapata hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Dakika hii pesa zinaniandama, utajiri unaniandama, mafanikio yananiandama. Nafungua malango yangu kwa jina la Yesu Kristo. Nitazidiwa na utajiri, nitakuwa juu, sitokuwa chini, nitakuwa kichwa, sitokuwa mkia, nitatawala samaki wa baharini na ndege wa angani, na kila kitu chochote kinachotamaniwa na mataifa nitakitawala na kitaniandama kila mahali. Mimi sijaumbika kufata pesa, pesa imeumbika kuniandama. Mimi sijaumbwa nitafute hela, hela imeumbwa kwa ajili yangu. Mimi niko juu ya kila kitu hapa duniani na kila kitu kitaniandama usiku na mchana kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nitakuwa mbele za Bwana, nitamwandama Bwana, nitamjua Bwana, nitamtumikia Bwana, na kitu chochote cha duniani hapa kitaniandama kwa jina la Yesu Kristo. Nuru ya maisha yangu imeangaza, hatima yangu imeangaza, nitastawi na kuwa nyota kila mahali. Maisha yangu sasa yamebadilika na yamebarikiwa. Baada ya kutamka maneno haya, mtu wa Mungu, kokote kule unakonisikiliza, historia ya maisha yako itabadilika, hatima yako itabadilika, malango yako yatafunguka, Roho wa Bwana atakuwa juu yako, malaika wa Bwana atakuwa juu yako, na kila utakako kanyaga patakuzalia utajiri na mafanikio, na kila kilichopotea kwenye maisha yako kitaanza kuandama kwa spidi, na kila aliyechukua kitu chako hatosinzia, hatolala. Dakika hii ataanza kutafuta mwenyewe, na wala wewe hutosumbuka naye, kwa sababu Mungu amekuumba wewe utawale na uvutie kila kitu hapa duniani. Unapoanza kupigania vitu unajichelewesha mwenyewe. Unachotakiwa ni kupigania kumjua Mungu ili vitu vipiganie kuja kwenye maisha yako. Leo umepokea kila unachokihitaji hapa duniani kirahisi sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom watu wa Mungu, nawapenda sana. Amini kwamba umepokea baraka za Mungu, umepokea utajiri wa kimungu, umepokea mafanikio ya kimungu, umepokea kufunguliwa kwa jinsi ya kimungu. Na sasa kuanzia leo utajiri utagonga hodi kila wakati, kila mahali na kila sekunde. Usiku utakutajirisha wewe, mchana utakutajirisha wewe, asubuhi itakutajirisha wewe, jioni itakutajirisha wewe, hata usiku wa manane utakutajirisha wewe, hata mchana kweupe kutakutajirisha wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.